Aliyekuwa the Chief Justice ambaye aliingia katika kumbukumbu ya history of the Chief Justice in the entire Republic of Kenya. Chief Justice wa kwanza ambaye alileta kitu inaitwa electoral sanity ambayo imekuwa ni precedent that is being copied globally. A man of integrity. Lazima tuchague president ambayo ako na track record ya integrity, ambaye even in America knows Justice Maraga is a man who can be trusted with the resources of the people.
Kweli. Eh. Eh.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba Kenya is not at crossroad.
Ehe.
Kenya, we have entered a defining moment.
Eh.
Ni mwanabiashara, niko na saluni yangu hapa Mlolongo, niko na marafiki zangu hapa wengi. Hapa ndio tunatafutianga customer, hii ni uwanja yetu. Kwa rais wetu, karibu Mlolongo, tutakupea kura zetu, wamama wote wa saloon tutampea. Utampea wapi?
Leo tumekuja hapa kuwakumbusha ya kwamba shida zetu zote tunazijua kwa sababu tunazisikia na tuko pamoja, lakini hakuna namna ingine ya kubadilisha isipokuwa kupiga kura. Ni kweli, si kweli?
Ni kweli.
Tukisema hatutapiga kura kwa sababu kuna watu wameamua kutudanganya ya kwamba wao ndio wako na majority, sisi huku chini tutaendelea kunyanyasika, kwa sababu kama ni kuandamana, hii Mlolongo si tumeandamana sana, si vijana wamepigwa risasi za miguu, lakini kuna mabadiliko tumepata?
Hakuna.
Sasa tunataka kusema lazima tutabadilisha. Ikifika mwaka 2027 tuamke asubuhi na mapema, ikiwa imefika saa 4, Bwana CJ Maraga amekalia hiyo kiti.
Mtu ambaye mikono yake haina ufisadi, mikono yake haina damu, tunamjua kabisa. Na kwa hivyo nikasema nikiungana na yeye, najua Mavoko yetu itakuwa mbele. Amen. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu, Bwana David Maraga, watu hapa wanakupenda, na umesikia mama ambaye ameongea hapa akakuombea sana. Sisi
Mimi nataka kushukuru sana, wakati ule ulikuwa Chief Justice wa Kenya, ulifanya mambo mengi. Na wakaaji wa Mlolongo nataka kuwaambia, wakati ule nilishikwa na serikali ya Ruto, huyu ndiye alikuja kunisaidia kule nilikuwa nimeenda kufungwa Kamiti.
RKO.
Haki sawa, tunalijenga taifa kuwa bora.